Sawa, AT anatambulika kwa sifa nyingi sana. Moja ya sifa ambayo inamtambulisha AT ni mwanaume fulani ambaye anaongea sana na maneno yako mengi ya shombo sana. Hizi comment zinakuja kwako unaongea sana maneno ya shombo. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi siongee maneno ya shombo. Tatizo kwamba napenda kuongea point, alafu mimi napenda kuongea ukweli. Sisi kwetu Zanzibar tunakotoka huko unapotoka, kuna msemo tunaotumia, kulu haki wala ukana muru, asema ukweli hata kama ni chungu. Mimi kwangu kusema uongo ni mwiko. Ukilizungumza jambo ambalo sio la kweli, nitakwambia hapo hapo, brother, huu ni uongo. Sasa mimi tatizo kwamba wamenikuta kwamba naongea ukweli kama hivi nazungumza hapa, wengine wanaweza kuona huyu jamaa amekosa cha kuongea, lakini baadaye wanakuja kurealize kwamba da, kweli AT ameongea vitu vya maana. Na sijawahi kuongea jambo likafeli, sijawahi kuongea jambo mimi likarudi nyuma. Na nishawahi kuingia East Africa Radio nikamwambia yaya, sijawahi kuongea jambo likarudi nyuma. Kuna siku niliwaambia msanii mkubwa sio yule ambaye ana collaboration nyingi, ni yule ambaye anafanya kitu tofauti na wenziwe. Lakini baadaye ikaja ikathibitika kwamba Burna Boy ndo alikuwa anafanya tofauti na wenziwe, ndio maana amepata nafasi kubwa akawa namba moja, lakini walimcrush, walisema haiwezekani. Na mimi nilizungumza before kwamba huyu Burna Boy sio mtu mzuri, mtakuja kuona baadaye. Leo hii watu wanaona. Nikasema kwamba mziki wa bongo haujakuwa, watu wakanikatalia. Lakini kuna wasanii wengine wakubwa wakaenda sehemu wakasema mziki wetu bwana bado sisi na wakubwa, lakini wengine walinikatalia mwanzoni, mashabiki walitukana kwenye Instagram. Kwa hiyo mimi nakaa kujifunza vitu,
Maneno hayo ya shombo shombo ya kupaka paka.
sio kupaka. Unajua mtu unapomuelimisha jambo sio kama unampaka. Kupaka ni kumtukana mtu, lakini kama wewe nakuelewesha, mfano bana, siku hizi dunia watu hawafungi kifungo hapa, umenielewa? Yaani manake sijakupaka, nimekwambia ukweli ili usije ukaenda nje watu wakakucheka.
Lakini yale maneno wewe unatolea gapi yale maneno?
Maneno kwenye mduara, maneno mimi mwenyewe tu nakuwa nayo automatical tu. Naweza nikaamua tu kusema kwamba bana, traffic anaweza kusimamisha gari ila hawezi kusimamisha mvua. Ni maneno tu. Umeelewa? Ambayo yapo, naweza ndio nikabuni maneno watu wakatumia. Hiyo ndio sifa moja ya Mswahili. Ana uwezo wa kusanifu lugha yake. Kwa mimi nasanifu tu ile lugha ya Kiswahili, nabuni maneno, napeleka kwa watu, watu wanakuwa wanaenjoy. Lakini sio kwamba eti mimi kazi yangu ni maneno. Kuongea ni jadi yetu wa Zanzibar. Kama panapo la kuongea naongea, na ndo ucheshi wetu. Kila mmoja ni rafiki kwa mwingine. Siwezi nikakaa tu mahali kama nimeonewa. Mimi niko kwenye nchi huru, sitawaliwi mimi na mzungu wala Mwarabu. Why not nisiongee na watu, nisicheke na watu? Yeah, sema nina mipaka ya maneno ya kuzungumza. Siwezi nikamkejeli mtu, siwezi nikaenda sehemu nikamcheka mtu, nikamkebehi, no. Nitakaa nitaongea, naona ile hapa ni size yake, huyu jamaa tunacheka, naondoka. Lakini sasa kwa upande wa pili tuseme kweli, kwa mfano huku bara watu hawapendi kuambiana ukweli. Ndio maana vitu vingi sasa hivi vimekuwa kila mmoja yule chawa, yule snitch. Sio ni chawa, ni kwa sababu hamuambiani ukweli. Mngekuwa mnaambiana ukweli, jamaa asingekuwa chawa. Umeona, mwambie tu mtu, mwanangu wewe mshabikie AT, ila wacha shobo, wewe una shobo. Yule unatakiwa msapoti kazi zake na kununua kazi zake. Ili shobo la kujifanya kama wewe ndio umemzaa ni baya sana. The end of the day utakuja kufanya matatizo wewe, limkute yeye onekane kama wewe umemtuma kwa sababu wewe upo naye unaleta shobo, wakati unatakiwa tu umshabikie jamaa. Umenielewa?
AT alitolu unamaanisha. Ni umeunganisha tu kafupisha hapo fresh. Nataka nijue kitu kimoja, urefu ambao uko nao ushakuletea siku labda kikwazo kwenye maisha yako, labda kwenye issue za kazi au hata kwenye mahusiano, ikatokea kuna mwanamke hapa kwa sababu wewe ni mrefu sana akakuacha?
Mimi kiukweli kabisa hakuna kitu ambacho shida nilikuwa naipata wakati narefuka. Mlango wa nyumbani kwetu ni mfupi kwa bibi yangu. Yaani kichwa hapa nimejigonga sana. Lakini kwenye swala la urefu wanawake wanapenda sana mwanaume akiwa ni mrefu. Umenielewa? Lakini nakuja tatizo pia, naweza nikakuta jeans naipenda halafu ikawa ni kishort. Kwa hiyo hapo sometimes pia ni vile ambavyo vya kawaida tu vikwazo ambavyo vinakutana navyo, lakini sijawahi kukosa kitu cha maana kwa sababu ya urefu. Labda nitakosa tu nguo ya kuvaa kama nimeipenda, it's okay. Lakini kwamba eti huyu jamaa mrefu sana amekosa kazi, no.
Wanawake wengi washaikufuata sana kutokana na kuvutiwa kwao na urefu wako.
Wengine wanakwambia kwamba mimi napenda sana mtu mrefu. Umenielewa? Na wenyewe wakikaa wanasema mwanaume mrefu bana anapendeza. Ingawa mimi ni mrefu ambaye sina mwili kama vile alivyo kina hizo business, lakini mtu anapenda tu kuona mrefu. Sina nani tu Tausi mwenyewe mfupi amesema hataki mwanaume mfupi.
Anasema nataka mwanaume mrefu, ushangae kama urefu ni dili. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu na siwezi nikakataa, na nimefurahi. Na kwetu watu wote warefu, hata watoto wangu mimi ni warefu pia, watakuwa ni warefu. Kwa hiyo yeah.
Kwenye kipindi cha Dada ulisema wewe unamsaidia mke wako kwenye masuala ya kama kupika, sijui kumfulia na nini. Baada ya kutoka kwenye kipindi au kupata comment negative zozote kuhusiana na kile ambacho ulichokisema kwenye ile interview, kama unamsaidia mambo fulani mke wako ambako wanaume wengine wanahisi siwezi mimi nikafanya hii issue.
Kuna mtu alimpigia simu mama yangu akamwambia mwambie mwanao asiwe anazungumza masuala kama anamfanyia vitu mkewe, maana kuna watu wengine hawapendi. Lakini mimi nikamjibu mama, mimi niko huru sana. Swala la mapenzi ni swala langu mimi huru, na mke wangu anatakiwa kujisikia faraja kama mumewe anampa heshima kwa walimwengu na wenzake wanajua kwamba kweli kaolewa sehemu ametulia na mwanaume ni huyu. Unajua mwanaume sio jina. Mwanaume ni kufanya yale matendo ambayo yatakufanya wewe kuwa mwanaume. Kazi zingine hizi za kupika, kufua ni kazi za kiume, sio za kike mzee. Kazi za kike ni tofauti kabisa. Mwanamke kazi yake ni kukuliwaza nyumbani. Ikitokea siku moja moja kweli akusaidia kupika, lakini kama mwanaume una huruma, lazima mkeo na watoto wako uangalie kwa uadilifu sana. Yaani wewe play part ndio mwanaume. Mwanaume ni shujaa. Kwa hiyo unafanya ushujaa wako nyumbani. Kama sikumfanyia mke wangu, nikamfanyie nani na hawara sina, nikamfanyie shangazi yangu. Shangazi yangu mimi ana play part gani katika maisha yangu? Shangazi yangu mimi hatuzimi taa, ujue tunazima mimi na mke wangu. So mke wangu lazima ndio ninapopata furaha na watoto wangu, ndio napata kila kitu, napata mawazo ya maisha. Wadogo zangu mimi wanisaidie kwenye mawazo ya maisha. Kaka, hiyo ngoma hiyo peleka hivi, mke wangu ndo ananisaidia. Unajua toa hii hapa, fanya hii. Kwa hiyo anakaa na enjoy kwamba da, mume wangu kweli ni mtu.
Hata nguo za ndani unamfuliaga.
Sasa kuna tatizo si za mke wangu. Kwani mimi na hata nyumbani mimi kabisa mimi sina dada wa kazi, wa kazi gani? Acha mimi mwenyewe nitakuwa dada wa kazi. Tatizo nini? Kwa hiyo namfulia chochote ile. Yoyote ile mimi namfanya mke wangu. Hata tena brother, kuna wasanii walikuwa wanalalamika juzi kati hapa masuala yao ya kindoa ndoa, sijui mtu kaachana na huyu kasema hivi. That's too bad. Kila mtu ana matatizo kwenye ndoa, sio ndoa zote zina furaha. Lakini unatakiwa mvumilivu, uangalie na aina ya mwanamke ulionaye. Mimi kwa mara ya kwanza, yani mke wangu ndo nimemuona mtu wa ajabu sijapata kuona. Alikataa kuzaa kwenye hospitali ya pesa. Alisema mimi naenda serikalini. Alipoanza clinic kwenye zahanati na amezalia hapo hapo. Madokta wamemwomba njoo zalia hapa, akaniambia nakuja hapa. Alinikatalia, hakuna cha wapi wala wapi. Mtoto atazaliwa hapo mwenyewe. Kwa hiyo nimeheshimu mawazo yake kwa sababu anarahisishia mimi maisha, hataki mimi niingie hasara. Hata kwenye chakula, ukimuuliza unakula nini? Anza kwambia kwani chochote kula mchana tunakula hata mkate tu ukiweza. Bana nikupike nini? Pika chochote tu mimi, yani mke wangu mimi chochote utakachokipika yeye anakula na anapenda amani na anapenda mimi nifanikiwe pamoja na familia yetu.
Bana, mimi nahisi story zangu mimi na AT haziwezi kukamilika. Ila kwa leo naomba tuishie hapa, na chochote cha mwisho kama ungependa kumalizia kwa mashabiki zako na wafuatiliaji wa kazi zako, bwana Ali Tolo uko hapa, unaweza kusema nao washikaji zako.
Cha kwanza mimi nawaomba sana watu. Nimekuwa sikilikani watu wapate habari zangu kwa sababu watu wengi kwanza hawajui Instagram IG ambayo ninatumia. Yaani account yangu kwenye IG hawafahamu, wanifollow kwenye AT Musician wapate habari zile perfect ambazo niko nazo, lakini pia kuni DM mtu anaruhusa mimi na mtu namjibu hapo kwa hapo kama niko online. Lakini pia wakubaliana mabadiliko ya mziki ambao nimefanya kwa sasa hivi. Wasinitabiri vibaya kwa maneno ambayo nazungumza kama labda na crush wengine siwapendi, no. Nawapenda sana na nitashirikiana nao, ingawa sometimes naomba pia collab, wengine wanakataa, wanajifanya wako busy, wanasubiri niwe na hit song, lakini mimi nipo kwa kazi ya Watanzania kama alivyo Samatta, na mimi niko hivyo hivyo. Nimeshawakilisha Tanzania nchi tofauti, na nikaenda mimi kwanza napeleka nchi yangu kabla mimi. Wanisapoti kwa asilimia kubwa ili niweze kufanya vizuri zaidi, tupate mazao bora mengine. Umeelewa? Sipo kwa ajili ya kutafuta gari, tayari nayo. Sipo kwa ajili ya kutafuta nyumba. Nipo kwa ajili ya kutengeneza na kuacha alama nzuri katika jamii. Moja wapo kuwa na hospitali, Hiyo ndo lengo langu, kuwa na shule, lakini pia kuwa na sehemu ambayo watazikwa watu. Ekari zako 5 6 unazigawa 3 wa Kristo 3 Waislamu, wao wanahifadhiwa wanazikana hapo. Lengo langu la kwanza nalolitaka ni kununua sehemu ambayo watazikwa watu, kuwahifadhi binadamu wenzangu. Ndio maana napambana ili nifanye vitu vizuri. Mimi sipambani kwa sababu ya kuwa na wanawake au kuvaa viatu vizuri. Nimeshavaa hata kiatu hichi mulika hapo chini, angalia, huwezi kukuta Kariakoo.
Mulikie, wewe ukuta Kariakoo kiatu.
Ukimkuta nayo mtu hii hapa na hii hapa natoa, na nyimbo zangu msipige tena mpaka kufa. Ni viatu vya gharama, Polo hii mzee.
Shilingi ngapi?
Google hii hapa baba, angalia hapo, afu ataangalia yeye mwenyewe atakuta nauzwa kiasi gani. Tumeshavaa sana, lakini sio vitu ambavyo vya kujifakhiri kwamba eti mimi na viatu vya bei ghali, umenielewa? Lakini kikubwa kuacha alama, wanisaidie kusapoti kazi zangu ili nipate pesa za kuwahifadhi binadamu wenzetu ambao watakuwa na shida. Tumeshatumia sana, umenielewa eh? Kwa hiyo tunachohitaji sasa.